Na mkono.
Mkono ulikuwa unasumbuliwa mkono.
Usiku kucha alikuwa silali.
Rudia tena.
Nilikuwa silali usiku kucha.
Ulikuwa unaumwa maana yake sana.
Ndio.
Baada ya kuja kwenye maombi kitu gani kimetokea?
Si jambo kidogo.
Sasa hivi ujambo kidogo, sio eh? Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kufanya yote, hata kula nilikuwa nakula kwa kushoto.
Ulikuwa unakula kwa kushoto. Uko wapi mkono uliokuwa unauma? Uliokuwa unauma uko wapi? Haya, kunja tuone. Sasa hivi maana yake mwanzoni ulikuwa huwezi kukunja.
Huwezi kukunja.
Lakini sasa hivi Kunja tuone.
Sasa hivi unakunja. Yes.
Haleluya. Bwana
Ukunje tena tuone, ukunje, ukunje, ukunje. Unyoshe hivi kidogo. Huyo ni Bwana, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Huyo ni Bwana ambaye yuko mahali hapa, tunayemhudumu mahali hapa.
Amen.
Mzee alikuwa hawezi kukunja mkono, ulikuwa unaumwa, lakini amekuja hapa ameokoka, mkono umeanza kukunja. Ameshangaa, na alikuwa anasema kwamba alikuwa hawezi kulala usiku, ulikuwa unauma, lakini kuanzia sasa kwa sababu umempokea Yesu kuwa mwokozi wake, atalala usingizi. Piga Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nenda mzee ukakae, nenda ukapumzike.
Nenda kake.
Wapo watu wengi sana ambao Mungu amewatendea makubwa. Wapo watu wengi sana ambao Mungu amewatendea makubwa na wataendelea kushuhudia kwa kadiri ya nafasi ya Bwana. Lakini nataka nikwambie kwamba tuko hapa, hatujaja kujaribu, hatujaja kufanya majaribio. Tunayemhubiri mahali hapa ni Mungu anayeweza kufungua, anayeweza kuokoa. Na wapo watu wengi sana ambao yamkini wameanza kutujaribu jaribu, lakini sasa hivi wameanza kutuelewa Mungu tuliye naye. Tunatangaza uweza katika mji huu. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Bwana. Na kusema mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya.
Unaweza.
Jina la Yesu lapita majina yote. Jina lake Yesu lapita majina yote. Praise niimbie kidogo jina la Yesu. Tunamalizia kidogo.
Lapita.
Tunamwambia Bwana tu jina lake lapita majina yote.